Ahlan wa sahlan wa marhaban kwa wewe mtazamaji wa Bongo TV kokote pale ulipo, kikubwa zaidi usiache kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa kwanza kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na burudani. Wakati wote utakuwa nami Mwanaisha Lukari, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nitahakikisha na kupitisha katika kila uwanja kukuletea yale yote ya kimichezo yaliyojiri nyumbani na kwingineko barani Afrika. Na kubwa zaidi siku hii ya leo ni kuhusiana na winga mtukutu wa Yanga Bernard Morrison yuko tayari kurejea kikosini baada ya kupona majeraha yaliyokuwa akimweka nje takriban miezi mitatu. Mara ya mwisho Morrison kuonekana uwanjani akiitumikia Yanga ilikuwa katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam FC uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa Disemba 23 na Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Morrison alishiriki kikamilifu katika kupatikana kwa ushindi huo akitengeneza bao la kusawazisha lililofungwa na Fiston Mayele. Kiurahisi Morrison ana deni kubwa kwa uongozi na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao walikuwa na imani kubwa katika urejeo wake. Pamoja na usumbufu aliowasababishia wananchi pale alipotoroka nyumbani, lakini aliporejea walimpokea kwa mikono miwili. Baada ya kupona majeraha, wengi wanatarajia Morrison atafanya vyema kazi iliyomrejesha ndani ya kikosi cha Yanga. Majeraha yaliyompeleka asiwe na mchango katika mapambano ya kuelekea Yanga robo fainali ya michuano ya shirikisho CAF, anaweza kuwa na mchango kule DR Congo kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao Yanga inahitaji kushinda ili kujiwekea katika nafasi nzuri ya kumaliza ikiwa kinara katika kundi lao. Aidha, bado kuna mechi sita za kuhitimisha msimu ambazo anaweza kushiriki pamoja na mechi za kombe la FA, Yanga ikiwa hatua ya robo fainali. Kokote pale ulipo unapotazama Bongo TV, kikubwa zaidi usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Wakati wote ulikuwa nami Mwanaisha Rukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Nikwambie tu subscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwapata taarifa.